Baada ya hija au tufanye kitu gani baada ya hija? Maana watu washaenda kuhiji, lakini pia wale walikuwa hawajaenda kuhiji wamefunga Arafa, wakategemea malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuata. Sasa kitu gani ambacho tufanye ili kupata malipo hayo? Hili ni swali ambalo kila Muislamu anatakiwa kujiuliza. Qala al-allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-a'malu la tantahi biintihai mawasimiha wa innama tantahi al-a'malu biintihai ajal. Amesema mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahimahullah, matendo ya waja hayasimami kwa kumalizika mawasimu alkhair, bimaana imemaliza Ramadhani watu waache kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au imemaliza Dhulhijja watu wasimwabudu tena Allah subhanahu wa ta'ala, au ndio imeondoka Arafa watu wasimwabudu tena Allah subhanahu wa ta'ala, au yameondoka yale mawasimu ya khair kwa watu wasimwabudu tena Allah subhanahu wa ta'ala, wasimame wasimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La wallah, hakuna jambo hilo katika Uislamu. Wa innama tantahi al-a'malu biintihai ajal, matendo ya mja husimama kwa ajal. Ajal ni kifo. Mwanadamu anapokufa ndio matendo yake husimama, biashara yake ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala imekatika, kwa sababu ameshaondoka katika ulimwengu wa dunia. Ibadallah, almuslimu alladhi yu'minu billah la yatruku al-ibada, Muislamu ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini siku ya mwisho hawezi kuacha ibada mpaka kufa kwake. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kufikieni uyakini. Al-yaqinu huna huwa al-maut, yakini katika aya hii inamaanisha kuwa ni mauti, bimaana mja anapokufa ndio mwisho wake wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hakuna likizo kwamba mimi nishafika miaka 60 au 55 nastaafu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo hilo katika Uislamu. Muislamu kana man kana, popote atakapokuwa, iwe anaumwa, iwe kakatwa mguu, kalazwa kitandani, anatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, bali kila umri unapoenda ndio unatakiwa kuzidisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zako, swala zako, vichinjo vyako, uhai wako wote mpaka kufa kwako unatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na